Unaogopa, piga hatua uone unapoporomoka.
Okay, sawa. Still kumekuwa kuna lebo nyingi, lakini lebo nyingi zina wasanii wanavunjika, lebo zinavunjika. Tumeona kama Konde Gang, wasanii wa kike wanatoka kama Angela, sasa hawana management. Unafikiri kwa nini lebo nyingi zinavunjika, especially lebo kama Konde Gang? Kuna kipindi ulikuwa unaizungumzia, ulikuwa unapa promotion, lakini ikaja ikavunjika. Unafikiri pengine Nandy anaweza akasimama vizuri
Ni kitu ambacho mimi na ukiona mpaka nimekuja sehemu, ujue huyo mtu unamwaminiga 100%. Kitendo cha Nandy, niambie wewe mwanamke gani ambaye unamfananisha mwanamuziki hapa sasa? Msichana gani? Kiachana na ukimtoa Nandy.
kiuwezo kushindana?
Uwezo ambao uko Nandy anao.
Wapo ambao wanaweza kushindana na Nandy, akina Maua Sama, wakina Zuchu.
Nandy. Wamefanya kama hicho alichofanya Nandy?
Aso kilebo kiuwezo.
Na kuuliza wamefanya kama hichi? Msanii gani hao unawazungumzia wote? Wamethubutu, sio kufanya, wamethubutu. Leo mwanamke kusimama, msichana kusimama mdogo, akaonesha watu, akawadhihirishia watu kwamba mimi na uwezo kufanya hiki, na bado akasimama mwenyewe akaenda akakubalika. Alafu katika hao wazungumza utaangalia madili pia, ili uonekane wa thamani, angalia na madili yanakuja wapi.
So Nandy kawazidi madili yote hao.
Hamna msanii wa kike ambaye anaweza kumuingia nani kwa madili. Uangalie, tuache unafiki. Mwaka mpya huu.
Ukaanza kuhesabu dili moja moja.
Nandy amepiga mwingi. 2022 ameupiga mwingi.
Okay.
Ameupiga mwingi madili mengi.
Kwa upande wako kuna msanii ambaye amemweza Nandy wa kike?
Unaona vizuri. Nakwambiaje usinirudishe nyuma kama vile ndio nakimbia mbio za UDA. Nimekuambia hakuna na hakuna. Na sikia Kiswahili hakuna.
Okay, sawa.
Kwa madili na uwezo aliosimama nao mpaka leo anakuja kumtambulisha msanii wake. Sio kitu ambacho mtu mwingine anaweza kufanya, lakini wengi wameshikiliwa na watu, wengi wana vivuli vya watu nyuma.
Sawa. Nikurudishe nyuma kidogo, kuna kipindi pia uliweza kusifia lebo ya Konde Gang kwamba ni lebo bora kabisa itasimama, lakini maneno yako hayakutimia.
Lini hiyo? Lini ilikuwa?
Mbona wakati nakuja kina Ibra ulisema kuna mtu kama wale Angela, unamjua Angela Tono bado wakati huo.
Labda nililewa siku hiyo.
Labda kwa ulikuwa umelewa wakati unasema kwamba Konde Gang itasimama.
Nililewa. Itakuwa kaka, itakuwa.
Unaizungumziaje so far
Nini hiyo?
Konde Gang.
Konde Gang?
Konde Gang ni familia yangu, nipo. Konde kama Konde yupo. Si unamuona mwenyewe anaishi na maisha yake fresh.
Lakini lebo imevunjika.
Hamna. Harmonize na mwanae anaweza kufanya lebo kaenda. Si wapo wenyewe wanaishi na Konde Gang yao. Waliotoka sio wameondoka. Lakini umeona Iba kutoka. Mi Konde Gang, ukizungumza Konde Gang ni yeye mwenyewe. Sasa wale waliotoka watu sawa Makonde, ndio maana Konde Gang wao wametoka. Makonde sikabaki. Ushasikia sasa Konde. Sasa utabaki pale Msukuma au Mnyakyusa. Lakini wenyewe Makonde si unaona wanavyoishi maisha yao wanaenda. Wapo. Kwa ile ndio Konde Gang iliyoko pale.
Okay, sawa.
Ile ndio gang yenyewe ya Makonde sasa.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna vuta nikuvute kati ya Harmonize na Rayvanny kwamba mimi nimevunja kwa 1 billion point 3, sijalia kokote kule. Wewe umevunja kwa milioni 600 lakini unalalamika. Kwa unavyoangalia hao wasanii kwa kumtazama tu, nani anamkwanja kumzidi mwenzake katika ile vita ya maneno kwa maneno?
Dai se kwa sababu sijai kubahatika kukaa na mtu hata mmoja kumjua, hata akionyesha kitu labda cha kusema kwamba sawa, sijui mfuko wako ukoje au akaunti yako ikoje, lakini hata ile maudhui ya kuonekana tu kwenye macho hivi sijawahi kuona. Siwezi kusema kama Rayvanny ana fedha kumzidi Konde, kwa sababu wote naona wamelipishwa kama wamelipa kwenye mwendo kasi tu. Unaona vizuri. Kwa hiyo siwezi kujua huyu ana hela, huyu ana hela, huyu ana hela.
Sawa, hapo kwa Harmonize na Rayvanny juzi walikuwa wanashambuliana Insta story.
Vijembe.
Vijembe. Ukaposti video pale ukawa unawaita Team Konde waje, Team Chui waje. Nataka uniambie take yako baada ya kuona hawa vijana wanashambuliana.
Bora tafuta kutia ubaya na watu.
Kafanya ukiangalia Nandy ni msanii ambaye
Yes, ni posti video nikasema mwambie wenzangu njoeni tumuone Chui, tumuone na nani? Na Tembo. Comments zilisema pale chini. Ukiingia pale chini una comments zienda kwa nani?
Unazungumzaje battle lao walipokuwa wanashambuliana, kila mmoja akijisifia na vitu kama hivyo?
Of course mimi sikupendezewa. Labda kuna watu kama watahisi kupokea comment ambayo ya kwangu mimi tofauti. Yaani jinsi gani wamejidhihirisha kama wao ni washubwada. Umeelewa vizuri eh? Yaani yote mbili. Unajua siku zote adui yako unapotaka kumkuza lazima atembee na wewe kwenye engo yake. Umesikia vizuri? Adui yako yote siku zote usijaribu kumjibu.
kazi nyingi sana.
Never. Usijaribu kumjibu adui yako. Ukimjibu adui yako unamsogeza, unampeleka mbali atembee.
Okay.
Sasa kuna ukiangalia vile vitu ambavyo vimetokea pale, alafu mimi pili nilikuwa nataka nione kwamba kweli wana watu wanachachuana kweli, vichambo vipi? Maana siku nilikuwa nataka nivue taji. Niseme jamani, kijiti changu na kumpa kama Rayvanny au Harmonize. Lakini sasa sikuiona, nimeishia tu pale pale, bange mbili, umejifanya tu paki, sigara mbili. Unaona vizuri eh? Sasa mimi nataka leo vichambo vichachuke, vichachuke kama uji wa mchele.
Okay.
Ndio vitu ambavyo wanavitamani.
Sili kama walikuwa wanaogopana hivi bado kufumuana ukweli.
Ndio hicho kitu ambacho mimi nimekiona. Yaani wale wana vitu Nyuma yao wana vitu vikubwa ni ambao mmoja akifumua na wewe akifumua, mimi nataka washambuliane, ikiwezekana hata kukutana nyote wapigane, unaona vizuri, wapigane kisawa sawa. Rayvanny kama akipigwa ng'olewe nywele na mwingine akipigwa mpaka tatu ifutike, maisha yaende. Mimi ndo ninavyotaka mambo kama hayo, 34 for 30. Sasa tena mtu na vijembe. Ila tukienda kwenye uhalisia wa branding, kama hawajapata watu kuambia wasirudie, mwisho wa siku mnaonekana wote wale wale tu.
Ni kama vile Harmonize anasema alianza kwa kuponda
Kwamba ni vipo, sio tu kwa
Sasa pengine
Hakutaja nyimbo lakini
Sasa maana Ray alijistukia.
sijui kama alishtuka, lakini hakutaja nyimbo. Alimtaja nyimbo wa msanii.
kama alishauri tu.
Kaongea kwa mtazamo wake na mtazamo upingiki. Ndio maana nikwambiaje, wewe utajihisije kama sio wewe? Kwa kuna vitu ile ile vuguvugu, lakini kuna vitu vya undani. Vile tunadanganywa nje ya pazia. Wana vitu vyao vya undani.
Okay, sawa. Nataka nifahamu.
What?
Okay, kwa mujibu wa swala la Kido ni kwamba Rayvanny aliposti kwamba kuna nyimbo ambazo Ray alihusika kumwandikia Harmonize ikiwemo nyimbo ya Happy Birthday na nyimbo yao ambayo waliimba pamoja Paranaway. Kwa unavyomuona Harmonize anaweza kuandikiwa wimbo na Rayvanny?
Ya naweza kuamini si walikuwa wote combination moja. Alafu pia cha pili mimi naamini na muamini Harmonize kwenye uandishi. Unaona vizuri eh? Kwenye uandishi. Kwa hiyo utakuwa ukiangalia hata hizi nyimbo ambazo Harmonize tayari ameshatoka kule, ameweza kuziandika sisi mate pia. Kwa hiyo mimi kwa naweza mimi namuamini Harmonize kwenye uandishi pia. Na pia namuamini Rayvanny pia kwenye uandishi.
Okay.
Yes.
Harmonize ameshare video ya ngoma yake wote ndani, video queen ni Feza Kessy. Baada ya video ile watu wengi sana wame comment, wengine wakisema wanatamani pengine iwe couple, watu wanasema wanapendezana.
Muongo.
Wewe unaiona
Waongo. Yaani pale mabibo na tango.
Feza na Harmonize?
Mabibo na tango, hakuna kitu.
Lakini Feza mtu kweli kweli ana umbo la Kibantu.
Kwani we mnyama? Wewe demu wako mnyama?
Ana umbo la Kibantu.
Au kima demu wako kima?
Ana umbo la Kibantu.
Hakuna kitu kuna unavyokuambia mtu wewe. Kuna watu wana shape tu, wana shape kama vile mimi sikufichi. Kuna watu wana shape kama spika za msondo, lakini kuna ile kuna usiombe usile shape, kuna watu nyote. Yaani kuna mtu ana wow, akisogea tu pap. Unaona vizuri eh?
unaona kama hivi
Kuna shape nyingine hainaga mwendelezo. Ndio zile shape unazoziona hazina mwendelezo.
Kwa shepu za dada yule hazina mwendelezo.
Wewe sasa nimekwambia kuna shape zingine hazina nini? Mwendelezo.
Lakini ana shepu.
Kuna shape ambazo zingine hazina mwendelezo.
Katika maproducer vijana Big Black
Maana Feza hawezi kuziba nafasi ya Kajala.
Asubutu.
moja, yani tukitoa katika anafanya nao wakina
Wewe. Wewe. Wewe Wasukuma wajui wewe.
young generation kazi na Diamond na ameshakuzoea.
Wasukuma wajui. Wewe hujajua mpaka sasa kama mademu Wasukuma ndio wana trend namba moja.
Tuanze hapa kuamini kwa Diamond na kukuweka kwenye
Au hujui?
Sawa, tumeona
wewe unaizungumza.
Pole Manara
kubwa sana. Unajua Diamond ilivyo, maana yamzoea.
pia aliandika
Kwa hiyo nilivyo kazi, yeye alikuwa ni mtu kwamba uongeaje, yani like
pia kwenye ndoa yake. Yako ikoje katika ile ambayo pengine
No comment.
unajua yule mtu lazima mheshimu, mpe.
No comment.
Mimi nikikaa kwa Bigi napenda.
Huyo mzee wa nongo akimzungumzia ananongwa huyo.
Lakini wanawake kama siku hizo waheshimu ndoa zao wakiwachika. Kwa sababu katika juzi tunamwona kesho kwa Harmonize anarusha basket. Mwanamke kama huyu, kwa wewe watu wa pwani mnavyofahamu ndoa, unamzungumzaje Rushaynah tabia yake kutoka kwa Chana Manara, mara yupo kwa Konde, amevaa jezi, imekaje
Unamzungumzaje Rushaynah?
Sasa siishi maisha yake kisa kaachwa.
kaje?
Mi pambe tu nimeona.
Kwa maana ni sawa.
Pambe tu. Kwani kipindi wako pamoja wale.